Fahamu nafasi nzuri zaidi ya kuwa na mafanikio katika sehemu ya kazi unayofanya husababishwa ama huletwa pia na bosi mzuri uliye naye. Acha leo nikujuze faida kubwa ya kuwa na bosi mzuri, na wazungu wanasema find a good boss. Mwajiri wako ni nafasi nzuri zaidi ya kufanya wewe mfanyakazi kuwa na tija katika kazi unayofanya, na hasa pale anapojali, anapokunyanyua na kukupa uwezo zaidi kufikia malengo. Jifunze kitu, unapokuwa na bosi mzuri ni nafasi ya kipekee zaidi kufikia malengo makubwa, kwa maana utakapokuwa na bosi anayejali nafasi yako katika kazi na anayejali katika kufikia malengo mnayotaka kuyafikia katika taasisi, ndio mwanzo wa kufikia malengo zaidi. Mtambue bosi mzuri kwa mambo yafuatayo. Kwanza, je, anakupa nafasi kiasi gani kujifunza zaidi ili uweze kuongeza tija katika kazi yake na hata manufaa yako pia? Lakini je, bosi wako anakupa nafasi kiasi gani kujali yale yaliyopo katika jamii na familia yako pia? Ushawahi kuulizwa na bosi wako pale ulipokuwa ukiomba ruhusa, pengine ukiwa na ugonjwa au tatizo lolote la kifamilia, na hasa akakuuliza swali zito kinyume na kile ulichotegemea? Yamkini ukawa unaumwa ukaomba ridhaa ya kupumzika, badala ya kukuuliza unaendeleaje na uhali gani, swali lake la kwanza likawa unakuja kazini lini? Hiyo ni ishara mojawapo ya bosi mbaya sana katika maisha yako. Bosi mzuri ni yule atakayetanguliza kwanza neno pole, na atakuuliza je, unaendeleaje na umechukua hatua zipi katika afya ulionayo, na baada ya hapo atahitaji kujua wastani wa muda ambao utahitaji kuupata kwa ajili ya mapumziko mpaka pale utakaporejea kazini ili kuwa na tija katika utendaji wako. Ishara mojawapo pengine ambayo ukiitumia na kuifahamu zaidi juu ya bosi mzuri ni ile ambayo atakupa nafasi wewe kuongeza tija kwa kupata maarifa mara kwa mara, lakini pia kwa kuwa muwazi kwako, kukupa nafasi na fursa zaidi kujifunza na kuongeza tija katika kile unachokifanya. Usisahau zaidi, ili uwe na bosi mzuri na ufanye kazi nzuri yenye kuongeza tija ni pale ambapo mnakuwa na lugha nzuri ya kimawasiliano. Utakapokuwa na bosi mwenye lugha nzuri kimawasiliano baina yako wewe na yeye, kwako ni tija kubwa kuongeza kazi na kuongeza kasi katika kazi unayoifanya, hususan kwa wewe ambaye umeajiriwa ama kwa wewe ambaye una tenda mbalimbali za mabosi tofauti tofauti. Basi jitahidi kutengeneza lugha iliyo sahihi kwa yule ambaye unafanya naye kazi, na hasa ukiona ni mwema na mwema zaidi kwako katika kuongeza tija juu ya kile kitu unachokifanya, shikilia nafasi hiyo, usiiache.